Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kupata habari zote ambazo tunakuwa tumeziweka na uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Tume ya Kitaifa ya Hija ya Nigeria imelazimika kukataa maombi ya kuongeza nafasi zaidi kwa ajili ya mahujaji mwaka huu wa 2022, ikisisitiza kuwa nafasi zote zimejaa. Tume hiyo ilisema kwamba maombi hayo yalikataliwa kutoka kwa serikali za majimbo na mashirika mengine ya binafsi baada ya mgao ambao Saudia imeitengea Nigeria kumalizika. Tamko hilo limekuja siku kadhaa baada ya mamlaka ya Saudia kugawa nafasi 43,000 kwa ajili ya mahujaji kutoka Nigeria katika ibada ya hija ya mwaka huu wa 1443 Hijiria Kamaria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano katika tume hiyo, Mkurugenzi Fatima Usara, amesema mgao kwa nchi umekamilika na kwamba shirika hilo linatumai kuwa wasimamizi wote wa hija watatumia nafasi walizotengewa. Hata hivyo, alihakikishia bodi ya hija za serikali na mashirika binafsi kwamba ikiwa Saudi Arabia itaheshimu ombi la nafasi za ziada, tume hiyo itawafahamisha wahusika haraka. Kulingana naye, hivi sasa bodi za mahujaji za majimbo yote na waendeshaji wa mashirika binafsi wanapaswa kuzingatia zaidi kuwatayarisha mahujaji wao ili wawasili kwa wakati kwa Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija mwaka huu 2022. Usara alisisitiza kwamba kazi kuu mbele ya tume hiyo ya hija kimsingi ilikuwa kuwapelekea mahujaji wote waliosajiliwa hadi ufalme kwa usalama kabla ya kufungwa kwa anga ya Saudia. Kwa hiyo nchi ya Nigeria tayari imeshafunga hesabu yake kwa kupata mahujaji 43,000 ambao ni kutoka katika mashirika binafsi na serikalini pia. Kwa hiyo ipo haja ya kukaa tena kutafakari kama kuna namna ya kuweza kupata tena nafasi ili mahujaji wengine pia waongezeke na watu waweze kwenda kuhiji na kupunguza madhambi pia. Hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Allah kwa yale yote aliyotujalia na kutupatia uhai ambao tunautumia bure hapa duniani. Kwa hiyo ewe mja wake, kama bado ulikuwa bado unajitafuta na kujitafakari, ipo haja ya kuweza kufanya hivyo ili kuweza kupambana na kuweza kufika kwenda kuhiji pia, angalau hata mara moja kwa mwaka unaweza ukafanya hivyo pia, itakuwa ni jambo zuri, au angalau mara moja hata kwa miaka 2, angalau hata hivyo inaweza ikasaidia pia kama mja wa Allah. Langu jina mimi ni Hudi Hudi, usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, Na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 9505 au 0789 70 9505. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.